Habari yako mtazamaji wa Tuty TV, langu jina ni Msafi underscore 47 aka Baba Lao. Leo moja kwa moja katika Insta story tunaye Harmonize ambaye afunguka kuhusiana na kufanya kazi na mwanababa kutoka kule Congo DRC, si mwingine ni Awilo Longomba. Tunataka kujua ni nini ambacho kimefanyika huko studio. Sasa tukae kitako tu kuisikiza hiyo ngoma ikiwa released. Lakini katika kurasa ya kwake Aunty Ezekiel afunguka mengi kuhusiana na mtoto wa Frida Masanja ama Kajala Masanja, kwamba mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Hebu msikilize the way akiwa anafunguka Aunty Ezekiel.
Issue tu ni the way tu mtoto mwenyewe alivyo, labda nini kinatokea, labda kuna bahati mbaya ambazo zitatokea au kuna bahati nzuri. Kwa hiyo sidhani kama uleaji au kuposti mtoto ndo kunasababisha yote hayo. Mi naamini kwamba mtoto wako utakavyomuweka, yeye akiamua kuchange, ana change yeye mwenyewe. Hata umfungie ndani, hata kabatini, akiamua kufanya anafanya, akiamua kutofanya hafanyi. Yes.
Huyo alikuwa ni Aunty Ezekiel ambaye amefunguka mengi sana kuhusiana na Paula. Lakini katika kurasa ya kwake Angel ambaye anatoka huko Konde Gang alifunguka mengi kwamba akiwa na mtoto hawezi kumuweka karibu na mitandao ya kijamii. Sasa sijajua kwamba Kajala amekosea ama ni aje. Hebu msikilize Angel.
Mbeleni nikija kupata mimi mtoto wangu, sitokaa nimweke karibu na mitandao. Ni hilo tu.
Huyo alikuwa ni Angel kutoka kule Konde Gang, mwanadada wa kipekee sana. Alizungumza ya kuwa akiwa na mtoto hawezi kumweka karibu na mitandao ya kijamii. Sasa sijajua kwamba anamprotect ama ni aje, kwa sababu utandawazi huu wa siku hizi mtoto umnyime smartphone kama kipengele hivi. Hebu tuingie katika kurasa ya kwake Masanja Mkandamizaji ambaye alifunguka kwamba sio lazima sana kuvaa nguo ya heshima ukiwa kanisani. Sasa sijajua watu wa makanisa wanazungumziaje hili swala kutoka kwa Masanja ambaye amesema kwamba ipsi sio tatizo, ukivaa nguo ya kubana poa tu unaingia kanisani na mambo mengine yanaendelea. Hebu msikilize Masanja akiwa anafunguka. Hii hapa kutoka hapa hapa Tuty TV.
Dada asingevaa nguo ya kubana, hips zake zinaweza kuonekana. Kwa hiyo tuache wokovu kisa mtu ana hips. Yaani tusimshukuru Mungu mwenye hips akija kanisani, kwani hips dhambi? Na maneno yale yamesababishwa na watu wengi au vijamaa vingi ambavyo vina mahusiano na watu ambao hawana hips. Kwa hiyo wanavyoona mtu mwenye hips wana jealous. Wivu tu.
E bana, design fulani hivi kama tuache wivu, ndio Masanja amezungumza hayo kwamba kanisani unaweza kadondoka na mavazi yoyote na ikawa mzuka tu na ibada ikaendelea ile mbaya, ila sijajua boys itakuwaje upande wao, maana naiona milegezo hii hapa. Katika kurasa ya kwake Diamond Platnumz aliposti ngoma ya kwake Mbosso, ngoma ambayo inafanya vizuri, imepostiwa mpaka Marekani hii ngoma katika yale matangazo ama billboards mbalimbali huko Marekani. Bwana so kesi tutazame hiyo ngoma ambayo inaitwa Definition of Love itakuwa na mzuka gani. Lakini katika kurasa ya kwake Mwijaku moja kwa moja alizungumza kwamba hana urafiki na mtu yoyote, sio diva, sio mtu yoyote yule, hasa wa mademo hivi sasa. Sasa sijajua unaona vipi? Je, jamaa yuko sahihi anayozungumza ama ni hivi? Mwijaku, Diva ni mshikaji wako eh?
We, futa kauli. Futa kauli, futa kauli.
Hajawahi kuwa mshikaji wako.
Futa kauli mpumbavu wewe. Futa kauli.
Okay?
Futa kauli. Sema.
Nimefuta kauli kuwa Diva sio mshikaji wa Mwijaku.
Mimi sina ushikaji naye.
E bwana, hii hapa ni hatari. Kama Mwijaku amfahamu Diva the Boss Lady, hata mimi nitakuwa simfahamu. Ukumbuke tu kwamba wajamaa waishafanya kazi sehemu moja kwa muda mrefu tu. Tusiongee sana, labda wao wenyewe wanafahamu nini ambacho wanacho. Mimi naitwa Msafi underscore 47 aka Baba Lao wa Tuty TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, inakuwa mzuka sana. Hivyo yani.